We will know God through President William Ruto. Acha huyo Mungu wake akae. Kama ni niliona jana akijifanya he is brother to Jesus. Anasema ati Mungu atajulikana hii Kenya kupitia wewe. Wacha akae tu. Wacha akae. Kama tutajua Mungu, kama if we will know God through President William Ruto, wacha huyo Mungu akae. Mungu wa muuaji, Mungu wa mwizi. Hapana. No. No. This time. Nataka nianze kwa haya maneno. Kumekucha. Kumepambauka. Si kumekucha na kumepambauka. Ile Raila amekuwa akituambia ni kweli. I want to echo some wise word from a scholar here ambaye aliona mbali sana. Alisema there are no poor countries, only failed system of resources management. Akaendelea akasema, if you want to control a people, create an imaginary enemy that appears more dangerous than you. Then present yourself as their savior. Sasa 2022 Mr. President alikuja na enemy akatuambia enemy is dynasty. Na akatuambia yeye ni mtoto wa maskini na ni hasara, na akatuambia hii serikali ni yenu, hii serikali ya mama mboga, mtu ya bodaboda, na kweli tukaamini. Lakini wakati ukafika, things unfold themselves, tukaona the truth, tukaona ile ukweli yake ambaye alikuwa amejificha ndani yake. Tukaona hata wakati anafanya MOU hakuna mtu wa hali ya chini pale, wale ni viongozi. Sisi kama wananchi, as citizen of this country, hatuna shida na mtu yeyote. As we speak now, Wajaluo wanajenga manyumba huku Central, Waluhya wako na kazi huku Central, pia sisi tunafanya biashara kule kwa soko zao huko, hata samaki tunaendea huko. Hakuna Mkenya ako na shida na mwingine, ni hapa tu boda ya Transmara, Kisii na nini, na those are ethnic escalation being fueled by some regional leaders there. Si ati ni wananchi wenyewe kwa wenyewe wanapigana, hapana, wanaunganishwa. Sisi kama wananchi hakuna mahali ambayo tunakujia. Kwa hivyo ukisikia kiongozi yeyote anasema the MOU is based on unity of our people, that is a con man. That is a con man. Sababu sisi hapa kuna Mjaluo, kuna Mkikuyu, kuna Mumasai, kuna Mluhya, kuna Mkisii, kuna kabila zote hapa mpaka Wakamba wako hapa. Hatupigani. But our leaders wanakuja wanatuambia tumeenda kushika mkono. They are doing their things. Wale ni kujisaidia. Now tunafika hapa tunaulizana, wale they are aligning themselves. What about us? As common mwananchi. Ni kukuja hapa tu kujishikanisha hivyo, kuongea na kwenda. Let us rearrange ourselves. Let us rearrange ourselves. Wacha tujipange pia wao waone pia sisi. Alafu tukikuja hapa, let us talk about issues, not personality. Let us stop these things. Yes, they are our leaders. They are tribal kingpins. But let us come with something higher than them. Let us come with a movement without involving them by people. Until when we will wake up from this slumber? Until when, my people? Tukifika hapa Raila, sijui Kalonzo, sijui Gachagua, sijui Uhuru, sijui Matiang'i, huyo mtu hakujui. Na hapo ndio tunapotelea, sababu sisi tunaenda kwa viongozi. As youth of this country, youth consisting Gen Z, millennials, and from 18 to 35 or 40. Nyinyi, you are the determiner of 2027 general election. Na kama hamutakubali kubadilisha, the history will judge you harshly. Na alafu niwaambie kitu moja. Saa hii tunaongea hii mambo, mnaona tu kama ni mchezo. Wakati sawa, Mr. Speaker, wakati wale watu walikuwa wanapigania the liberators of this country, hii country ilikuwa imenyakuliwa na wazungu, na wakati waliipigania, kuna wale walikuwa wanawaambia hamwezi piga mzungu, mzungu hawezi toka hapa, but they formed their formation. Hawakuwa na elimu. Saa hii you are educated, tulisoma, si ndio? Wao wakashikana wenyewe wakasema huyu lazima arudi kwao, na alirudi, hakurudi. Ni huyu tu wetu Alafu nikimalizia, Mr. Speaker, if we will know God through President William Ruto, acha huyo Mungu wake akae. Kama ni niliona jana akijifanya he is brother to Jesus. Anasema ati Mungu atajulikana hii Kenya kupitia wewe. Wacha akae tu. Wacha akae. Kama tutajua Mungu, kama if we will know God through President William Ruto, wacha huyo Mungu akae. Mungu wa muuaji, Mungu wa mwizi. Ah, hapana. No. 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 We already have our God. We know God and we know how people who follow God act and behave. Not like our president. Thank you, Mr. Speaker.
Yesterday, thank you,
I will not withdraw for your information, member.
sawa, sawa, sawa. Thank you, thank you very much.
Yes.
Thank you very much. Members, members, order, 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 senior. Yesterday we were in Westland constituency.
I'm here.
Order, Ngugi. Yeah, we have already started our political journey. Yesterday we were in Kangemi, Kawangware, and we have endorsed our people. Karura, Mountain View.
Okay, so leo, today I'm going to speak on two things. One, I will comment about the current affairs of this country, and na pia nitapeana mwelekeo on behalf of Gen Z. Jana wale ambao wanakuja hapa wanasema ati hii Gen Z ni upepo. Wale ambao wanasema ati hii Gen Z they are leaderless, hawezi fanya kitu. Jana tuliona ya kwamba Gen Z walitokea hata kama hatukuweza kufika pale kwa kanisa, but watu waliingiza baridi. So nataka mjue ya kwamba that was just a tip of an iceberg. Na I don't support violence in churches, but I'm going to comment something about religion. Jana hata nyinyi mliona vizuri, tuliona ya kwamba the Bible haikuweza kumsaidia yule Bishop Mwai. Mapolisi walimwaga pale, polisi karibu 500 ndio waliweza kumsaidia. Na the first person in order to condemn violence, the first person who I'll be condemning for violence is Jesus Christ. Kwa sababu hata kwa Biblia Yesu aliingia kwa kanisa akapata kunafanywa biashara, akachukua nyaunyo na akawanyorosha vibaya sana. Kwa hivyo sisi Gen Z tunafanya kazi ya Yesu Kristo.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo the next point ambayo nataka kusema ni ya kwamba juzi tuliona the political, wale Raila na Ruto walishikana, lakini sisi wananchi, where are we? Sisi wananchi tunafikiria nini about the next leadership? Na the last time nilikuwa hapa, I talked about the root cause of the problems za hii leadership. Na this system ambayo imekuwa ikirule, it was imposed there by the imperialists, na until today bado ndio ina rule. Na sisi kama vijana tutang'oa hii system yote, na 25th June, as we celebrate the anniversary ya last year, we are going to end this lunacy, this hypocrisy, this mockery ambayo imekuwa imetuenslave for so long sisi kama wananchi. Na sisi vijana tutahakikisha hii nchi imebadilika. Na wale ambao wanasema Gen Z ni leaderless. Before jana tuliona ya kwamba tukitokea bila mpango hakuna kitu itafanyika, na some of us hatukutokea because we knew the end plan. Tulijua Ruto atamwaga hapo polisi na vijana watatokea, but all in all 25th June mimi nakuja tu kuwapea habari, mtajionea. 25th June tutatokea tumalizane na hii mambo yote ya hii serikali na this political system, this system of capitalism ambayo imekuwa imetushika for so long. Tutahakikisha tumeing'oa na tumeing'oa from the roots. Asanteni.
2 minutes kindly. We have very many people.
Down, down, the spirit of handshake, down. Down.
Down, down, the spirit of poor government down. Down. Conmanship. Down, down, the spirit of conmanship down. Down. Bunge power.